Leo tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kikao cha baraza la wafanyakazi. Kwa mujibu wa sheria ya mahusiano kazini, kila taasisi imeunda baraza la wafanyakazi ambalo linatokana na mkataba unaoingiwa na management na chama cha wafanyakazi mahali pa kazi. Kwa hiyo, na kwa mujibu wa vikao vya baraza, huwa jambo lolote ambalo ni la kimkakati katika taasisi haliwezi kwenda kwenye ngazi za juu bila kupitia kwenye baraza kwa ajili ya kujadiliwa, lakini pia kwa ajili ya maboresho. Na katika shughuli hizo za kimkakati ni pamoja na utekelezaji wa bajeti. Kwa hiyo sisi hapa tumekutana kwa ajili ya kutathmini bajeti ya iliyopita ya taasisi na kwa ajili ya kuangalia pia mikakati tuliyoiweka kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo hapa kwa leo wakuu wote wa idara, wakurugenzi na mameneja watakuwa na mawasilisho yanayoonyesha bajeti walizokuwa wamepewa na utekelezaji kwa mwaka uliopita wa fedha. Na baraza litakuwa na wasaa sasa wa kujadili na kutoa maoni ya uboreshaji kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha. Na pale ambapo inaonekana performance, utekelezaji na utendaji kwa mwaka uliopita wa fedha haukuwa mzuri, tutajadili wote kwa pamoja na baraza litatoa mapendekezo ni namna gani tuweke mikakati ili tuweze kufanya kazi vizuri zaidi kwa mwaka ujao wa fedha. Lakini pia katika kikao cha leo tutakuwa na wasilisho maalum la kutoka chama cha wafanyakazi TUGHE. Hii itakuwa ni kwa ajili ya elimu, kuwaelimisha wafanyakazi wetu namna bora ya kufanya mahusiano mazuri sehemu ya kazi, wafanyakazi kukaa katika hali ya mahusiano mema ili ya utekelezaji wa majukumu yao yasiweze kuathiriwa na migogoro sehemu ya kazi. Na sisi hapa PSPTB sehemu mahususi ambayo tumewekeza ni katika kutengeneza mahusiano yaliyo mazuri kati ya management na wafanyakazi, kwa sababu hii imetusaidia sana katika utekelezaji wa majukumu yetu, kwa sababu kila mmoja anajiona sehemu ya mikakati ya taasisi. Hakuna jambo ambalo tunalifanya kama management bila kupitia kwenye chama cha wafanyakazi na bila kupitia kwenye baraza. Kwa hiyo hakuna mfanyakazi anayeona utekelezaji wowote wa jambo lolote katika taasisi akaona kama ni jambo jipya, kama surprise. Hapana, kwa sababu vyombo vyote vya ushirikishwaji tunavihusisha katika kufanya maamuzi ya uendeshaji wa taasisi. Asanteni.
Labda mkurugenzi, bajeti ya bodi ya 2024/25 ni ongezeko la asilimia ngapi ukilinganisha na bajeti iliyopita, na labda focus ya mwaka huu mtabezi sana katika maeneo yapi?
Kama unavyoona shift ya serikali ni kwamba kazi nyingi zinaenda sasa kufanyika kwa njia ya TEHAMA. Kwa hiyo bajeti yetu imeongezeka kwa asilimia 8.5 na tumejikita ongezeko hilo ni katika kuongeza miundombinu ya kitehama katika kutekeleza majukumu yetu. Utekelezaji wa majukumu kwa kutumia mifumo ya TEHAMA ni mzuri sana kwa sababu kwanza unafikia watu wengi nchini across the country kwa muda mfupi sana, lakini pia ufanisi unakuwa ni mkubwa na uwezekano wa kufanya makosa katika utendaji wa manual operations unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tumeongeza budget kwa ajili ya kuongeza mifumo ya kitehama ili tuweze kuendana na kasi ya serikali ya kufanya kazi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA.
Naitwa Shamim Ali Mdee, ni mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi nchini Tanzania, yani PSPTB. Leo hii kuna baraza la wafanyakazi wa PSPTB na kama alivyoongea mkurugenzi mtendaji, leo tunazungumzia utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2022/23 ambao kama alivyozungumza, lakini pia kama vile tulivyo hapa tunaelezea pia mtazamio wetu, tunaenda kufanya nini hapo baadaye kutokana na hii bajeti ambayo tumeianza ya 23/24. Kutoka PSPTB tuna mpango wa kuzidi kutoa elimu kwa umma, kwa wadau mbalimbali, na kwa kuanzia wiki ijayo tutakuwa tuna ziara ya siku 5 mkoani Mwanza, kwenye jiji la Mwanza, ambapo tutazungumza kwenye vyuo mbalimbali vinavyotoa mafunzo ya ununuzi na ugavi. Tarehe 14 tutakuwa chuo cha Mtakatifu Agustino kuzungumza na wanafunzi wote wanaosoma ununuzi na ugavi, lakini tarehe 15 itakuwa ni siku ya kutembelea vyombo vya habari vilivyopo jiji la Mwanza, Kutoa elimu PSPTB ni kitu gani, inafanya nini, sheria ya ununuzi wa umma imefikia wapi, mchakato mbalimbali ambao watu wanasema inakwamishwa kwenye ununuzi wa umma tutalizungumzia, na wale wataalamu ambao wanafanya kazi bila kusajiliwa na PSPTB, sheria inazungumziaje? Je, waajiri waendelee kuwa nao? Na wale ambao tayari tumeshapata wana makosa, PSPTB inafanya kitu gani? Lakini pia tutaangalia mambo mbalimbali, wale ambao hawajasajiliwa walioko vyuoni wanataka kwenda makazini wafanye nini, kuna procedure gani za kufanya, na pia kuna mtaala mpya na sifa mpya za kujiunga na PSPTB ambazo pia tumeshazitoa, wengine hawazifahamu. Kwa hiyo ndio maana tumechagua kuanza na jiji la Mwanza kuzungumza na wadau mbalimbali. Lakini tarehe 16 tunakuwa kwenye chuo cha CBE Mwanza, tutakuwa tunazungumza na wadau wetu pale, na tarehe 17 tutamalizia kwenye chuo cha TIA. Kwa hiyo niwatake tu kutumia rai kwa ndugu wanahabari wenzangu kuwajulisha mbalimbali kwamba tutakuwa jiji la Mwanza kuzungumza na wadau mbalimbali kwenye masuala yote ya ununuzi na ugavi. Kwa hiyo mtu kama ana issue ambayo ilikuwa inamsumbua kwenye swala la ununuzi na ugavi au kuhusu PSPTB, ni vizuri akashirikiana na sisi na vyombo vya habari vyote vya jiji la Mwanza. Tuko available, tuko tayari kuzungumza nanyi issue yoyote inayohusiana na PSPTB. Karibuni sana.
Samahani, kwenye mafunzo haya tumeona ukagusia swala sasa linaenda kwenye TEHAMA. Ajenda hiyo nayo inaingia kwenye mafunzo haya.
Katika mafunzo ambayo tunaenda kuyatoa kwenye jiji la Mwanza, tutazungumzia sana swala la TEHAMA kwa sababu mwanzoni miaka ya nyuma walikuwa watu wanajisajili kwenye makaratasi. Kwa sasa hivi ni mwaka wa tatu sasa hivi hakuna swala la kuja PSPTB ukitaka kujisajili. Ukitaka kupata baadhi ya vyeti pia unaingia kwenye system. Ukishiriki mafunzo yetu mbalimbali unaingia kwenye system, unapata CPD hours zako, unapata cheti chako. Kwa hiyo nataka kuzidi kujulisha wadau mbalimbali kwamba na wale ambao bajeti zao ni ndogo za wadau kushiriki katika mafunzo yetu, kuna mafunzo ya online. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa kupitia Zoom. Kwa hiyo waruhusu wadau wao mbalimbali kushiriki kwa sababu ununuzi na ugavi ndio swala kubwa ambalo linatumia bajeti kubwa sana ya serikali, zaidi ya 75%.